Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye yupo. Wapendwa, Mungu yeyote, yeye alikuwepo, hajaumbwa, hana mwanzo wala mwisho. Yeye amekuwepo tu. Yeye ni wa milele iliyo. Kuna milele jamani, kabla yetu kuna milele. Haleluya. Na huku baada ya sisi, kwanza hapa tulipo kuna milele, na hata baada ya sisi kuna nini? Kuna milele. Kwa hiyo yeye amekuwepo milele ambayo hatuijui. Yupo milele tulionayo, yupo milele inayokuja mbele yetu. Bwana asifiwe. Yeye ndivyo alivyo, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kutambua kwamba huyu Mungu alianza lini na nani aliyemtengeneza? Yeye si kitu kidogo kiasi hicho, mwanzo wake nimefikia mwisho. Wapendwa, ndio maana mwingine akasema mwacheni Mungu aicho jamani, eti Bishop Yona, yeye yuko, jina lake niko. Bwana asifiwe. Jina hili lina mfano. Sura ya 43 mstari wa 10. Isaya 43 mstari wa 10 na wa 11. Mstari wa 10 na 11. Nasema ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Yaani ni yeye tu. Wacha tuite Mungu Baba. Haleluya, haleluya. Ndivyo tunavyoamini, na hivi ndivyo tutakavyosimulia, na hivi ndivyo tutakavyoeleza kwamba yuko Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Yeye ni wa milele iliyokuwepo kabla ya sisi hata kujulikana kwamba tupo, kwamba tutakuwepo hatutakuwepo. Yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Mtu mmoja anisaidie kusema amen. Namba 3, msingi wa tatu, vile tunavyoamini, vile tutakavyohubiri, vile tutakavyosikizisha pengine familia zetu, pengine waume zetu, pengine wake zetu, pengine watoto wetu, pengine vijana wenzetu, pengine mabinti wenzetu. Tatu, tunaamini uungu wa Bwana Yesu Kristo. Tunaamini uungu wa Bwana Yesu Kristo. Jamani, Yesu Kristo ni Mungu.
Ndio.
Inawezekana wewe tunakubali, wengine wanasema hamna. Jamani, Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Vijana, Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Wainjilisti, Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Wahubiri wa Injili, popote ukifika, sema ninawaletea habari za Mungu Yesu Kristo. Na kama baadaye Utakuwa na nafasi ya kuulizwa kwa nini umetaja Mungu ni Yesu. Tuko hapa tutazisema baadhi yake. Kwa nini Yesu ni Mungu? Unajua wakati mwingine ukikutana na mtu anasema Mungu, Mungu, Mungu inakuwaje? Inakuwaje Mungu? Yesu inakuwaje ni Mungu? Wakati mwingine naweza kweli ukafikiria hivi kweli Yesu ni Mungu. Maana ukizingatia wakati kule mimi nakumbuka kwenye kanisa letu tulikuwa tunaimba tuliwa mwa Yesu, tuliwa mwana Maria, tulashika mwigolo. Kwa hiyo tunaona Yesu tu ametoka kwa nani? Kwa Mariamu. Na ndio mwanzo wa nani? Mwanzo wa Yesu. Mwanzo wa Yesu. Wewe unamsema Mungu amezaliwa tu na Maria. Wakati mwingine umefuatilia na rekodi ya miaka yake, alizaliwa mwaka fulani, unaelewa. BK sasa wa Mungu. Unajua siolojia wapendwa zipo tu huko. Watu wanaelewa Mariamu alizaliwa familia gani, huko gani. Yaani wanaelewa namna gani alizaliwa Yesu. Sasa ukija kumwambia Yesu ni Mungu, bila ufahamu huu tunaoueleza hapa na wiki hili, juma hili, siku hizi, haijalishi ni chache, lakini ni za mavuno makubwa sana. Tasimama kwa ujasiri katikati ya mtu na katikati ya watu na katikati ya roho zinazopinga kwamba Yesu sio nani? Sio Mungu. Utasema hapana, Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, yeye mwenyewe anajieleza kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 58. Yeye mwenyewe anajieleza. Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Anasema hivi: Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwapo, asija kuwako. Yaani maana yake kabla haja kuwepo nani? Ibrahimu. Anasema yaani usemi huu, kabla yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Naye ametumia jina la nani? La Mungu, mimi niko. Jina hili sio la mtu, ni mimi niko. Yaani kabla ya Ibrahimu yule mnayemwamini, hawa watu walikuwa ni baadhi ya Mafarisayo waliokuwa wamesoma elimu na mafundisho ya Musa, na wakafika mahali wakaanza kuzania Yesu kwamba yeye ni mtoto wa nani? Wa Mariamu, kwenye familia ya mzee nani? Yusufu. Kuna mahali wanajaribu kusota, wanasema na ndugu zake, dada zake wako hapa, wadogo zake wako pale. Mume ni uwezo fulani tu waliokuwa nao, haukuwa ni uwezo wa kutosheleza kusimama na kutembea na Mungu aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Akajieleza mwenyewe kwamba jamani, mimi nimekuwepo kabla ya yule mnayemwamini Ibrahimu. Mimi nalikuwa kabla Ibrahimu hajakuwapo, kabla siku zake hazijakuwapo, kabla hajulikani atakuwepo, mimi niko. Yesu ni Mungu. Lakini hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinavyotusababisha tusadiki na kuamini kwamba Yesu ni Mungu. Kuna Roman 1, sijui ndo A, sijui unaandikaje, Kuna Roman 1, Roman 2, Roman 3, 4, 5 mpaka 6. Roman 1 anasema kuzaliwa kwake, vile alivyozaliwa na Bikira Mariamu. Ile habari ya mfumo wa kuzaliwa kwake, jamani, ni tofauti na nilivyozaliwa mimi kwenye familia ya mzee Kimbulu. Ni tofauti. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tena Bwana asifiwe.
Amen.
Sijasoma mambo ya dokta ile ya duniani huko ya kuchoma sindano na kugawa paracetamol, lakini kidogo nimefundishwa nikafundishika kwamba ili kiumbe binadamu awepo lazima kuweko na aina ya DNA ngapi? Mbili, ya upande wa mwanaume na upande wa mwanamke. Anatokea mchungaji nani? Mchungaji Stani. Ndivyo alivyotokea mchungaji Kimbulu. Ndivyo ulivyotokea wewe. Ni kwa DNA ngapi? Mbili. Lakini Yesu haikuwa inahitaji huo mtiririko huo. Yeye Yesu ana DNA ya mbinguni peke yake, ambayo duniani haipo. Na kama tutakwenda basi kwa madaktari tutaikuta ya nani? Ya mama yake nani? Mariamu. Hakuna ya baba mwana dunia, mwana nzengo, mwananchi. Wewe mwenyewe Mariamu anashangaa, anasema mbingu zimenituma, malaika Gabriel anasema mbingu zimenituma. Zimekutuma nini? Ni wewe umechaguliwa kwamba utabeba kiumbe wa tofauti. Mariamu anapewa maelekezo hayo, anashangaa, anasema litakuwaje jambo hili wakati mimi simjui mume, sijui, sielewi, sifahamu vitu vya, na mimi ni Mpentekoste aliyeokoka, ni mtu aliyeshiba maelekezo ya Mungu na ngoja utaratibu wa maelekezo ya kuoa na kuolewa. Hivi ndivyo tunavyotaka vijana waishi. Haleluya. Wanaongoja wakati maalum kwa maelekezo maalum ya neno la nani? La Mungu. Mariamu anasema litakuwaje jambo hili? Lakini anaambiwa kwa kuwa mbingu zimeamua utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake aliyeko juu. Huko juu yuko nani? Zitakufunika kama nini? Kama mwavuli. Na kwa sababu hiyo kile kitakachozaliwa ndani yako kitaitwa kitakatifu na mwana wa aliye juu. Hapo ndipo watu wanajikola, inakuwaje awe Mungu? Inakuwaje awe mtoto? Si unaona kesi eti? Jamani, hata ukifika Dar es Salaam kuna maeneo maalum. Kuna Dar es Salaam kijijini, halafu kuna Dar es Salaam mjini, lakini kote ni wapi? Dar es Salaam. Lakini habari hizi pia Luka amezisimulia sura ya kwanza mstari wa 31 mpaka 35. Ukianza na mstari wa 26 hautakuwa umekosea mpaka wa 35. Utaona mambo haya yanayompa nafasi Yesu kuonekana ana sifa za nani? Za uungu, kwa sababu alizaliwa kama tulivyozaliwa mimi na wewe. Kwa hiyo lakini pia Bwana asifiwe. Roman 2, kwa nini Yesu ni Mungu? Maisha yake yasiyo na dhambi, maisha aliyoyaishi tangu alipozaliwa. Mshukuru Mungu, mwalimu wa kwanza Nimeingia nasimulia habari za miujiza yake. Kabla ya kuanza muujiza, miujiza yake hiyo 40 na ule wa kwanza huo wa maji kuwa divai. Wapendwa, maisha yake toka kule kwa mama hakuwahi kugusa nini? Dhambi. Hakutenda dhambi. Jamani, kuna kiumbe mwingine duniani anaweza akaishi maisha hayo? Ya. Wakati mwingine tunasema ukweli ni kwa neema ya nani? Ya Mungu tu tunaishi, sio jamani eti? Ha? Lakini si kwake Yesu. Yesu hakutenda dhambi kwa sababu yeye ni nani? Ni Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 15 na Waebrania 7 mstari wa 26. Petro sura ya pili mstari, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 22. Utakuta habari ya maelezo ya maisha yake. Hakutenda dhambi, na kwa sababu hii ndio maana alifaa kuwa kondoo wa kuuawa na kuondoa dhambi za wote wenye nini? Wenye dhambi. Namba 3 ya Kirumi, miujiza yake. Miujiza yake, ile miujiza yake. Mwalimu wetu ataendelea kutuelezea miujiza. Iko miujiza mingi aliyofanya. Kwenye mtiririko huo tunaosubiri tutaokota mingi miujiza. Lakini miujiza hii kwa nini alifanya? Miujiza hii alifanya kwa sababu yeye alikuwa nani? Mungu. Yohana sura ya 20 mstari wa 30 mpaka 31. Na maandiko mengine mengi yapo, andika hiyo kama mtaji wa kianzio. Namba 4 ya Kirumi, kazi yake ya ukombozi au malipizi juu ya msalaba, shughuli zake zilizofanyika kwa ajili ya ukombozi hazikuweza kufanywa na wafalme waliopita, waliokuwepo wakati ule na hata tulio nao leo. Watawala wa aina yoyote wasingeliweza kufanya kazi ya malipizi, lakini yeye alikubali kufanya malipizi juu ya adui Shetani na Ibilisi. Na hii alikuwa ameandikiwa tangu kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15. Mwanamke anaambiwa, nami nitafanya uadui kati yako wewe mwanamke na kati ya huyo nyoka. Uzao wako wewe nyoka watakupiga kichwani, na wewe uzao wako utawaponda nini? Visigino. Hapo palikuwa na utabiri wa kazi ya kufanya malipizi kupitia kiumbe kitakachozaliwa na nani? Na mwanamke. Wa mama, ningelikuwa mwanachama wa vyama. Wa mama oye! Mungu anisaidie nimalizie hapa, muda wangu unaelekea kuisha. Kwa hiyo kazi ile, kazi ya malipizi, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 3 na Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 21, utaona mambo ya malipizi Paulo anayazungumzia juu ya msalaba. Kwa hiyo tunatakiwa kueleza hivi kwamba Yesu ni Mungu Na kwa sababu hii kuna kazi alizozifanya ambazo mimi na wewe na wengine wote hawawezi. Sema amen. Jambo la tano, nimebakisha mawili. Ili la tano, ufufuo wake au kule kufufuka kwake kimwili kutoka kwa wafu. Wapendwa, kweli kuna baadhi ya watu waliowahi kufufuka ndani ya Biblia, lakini kufufuka kwake ni kwa tofauti kabisa. Hakuna aliyefufuka kama alivyofufuka Kristo. Ukizingatia kuna jiwe lililokuwa zito mpaka la kubeba wanajeshi wenye nguvu, watu waliokula mazoezi, wananyanyua jiwe halafu linawekwa kaburini. Lakini pia kusudi la nchi na dunia asifanye nini? Asitoke humo. Lakini mambo ya ajabu, Mungu na mwana wa Mungu, jiwe likampisha, likaachia, akatoka, halafu akaonekana. Kwingine tunaona walikuwa nasema liondoeni jiwe eti. Yeye haikuwa kwa sababu ya kuondoa jiwe. Kwa hiyo ile hali ya kufufuka kwake, namna ya ulinzi ulivyokuwepo pale, ukisoma kwenye maandiko inashangaza na inaweka wazi mwenye kuyaweza kuyafanya haya ni Mungu peke yake. Na kama basi ni Yesu. Sawa jamani, eti kwa kuwa naye ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutukuzwa kwake in namba 6. Kutukuzwa kwake upande wa kuume wa Mungu Baba kule mbinguni. Jamani, alikaribishwa akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Maandiko yapo, lakini nimalizie hii moja hapa, hatukuandika lakini ni ya muhimu sana. Utaiita ya saba, na utakayechukua hii kwamba ilikuwepo nyingine mwalimu alizungumza ya saba. Waisraeli, Wayahudi walikuwa wamefundishwa mwenye uwezo wa kusamehe ni Mungu peke yake. Anayeweza kumsamehe mtu dhambi ni Mungu peke yake. Siku moja Yesu anaingia hekaluni, anamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi yako, halafu inuka uende zako. Lile neno wote, ibada yote, kanisa lote, hekalu lote likageuka. Nani anayesema umesamehewa? Na hii walikuwa wamekalilishwa kuelewa hakuna mwingine mwenye kutoa msamaha isipokuwa nani? Sasa Yesu kwa sababu ni Mungu, ilibidi yaonyeshe hayo yaliyo ya nani? Ya Mungu, kwamba ni yake, kwamba umesamehewa nini? Dhambi zako. Fikiri kwenye maeneo mengine ya miujiza huko wende ukaona, kwa sababu hii nayo ni moja wapo. Kule kusamehe kwa dhambi. Watu wale Wayahudi walikalilishwa kwamba hakuna mwingine kote kokote. Nusu walikuwa wamemwamini, nusu walikuwa hawaamini. Lakini moja ya vitu vilivyokuwa vinasababisha washangae ni pamoja na kutoa msamaha wa dhambi kwa wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tuishie hapa kipindi changu, samehewe kwa dakika 2 ambazo nimetafuna. Niombe, simama mahali ulipo, alafu nami niombe na umshukuru Mungu kwa namna vile ambavyo umejifunza.
Tupa tarehe hizi na juma hili ndani ya mwezi huu na ndani ya mwaka huu katika kanda hii ya magharibi. Bwana Tunakushukuru kwa ajili ya mianzo hii mizuri. Asante kwa vile Bwana umetukubali. Umeukubali muda huu tuutumie pia. Bwana, libariki kundi hili, bariki watumishi wako wa kiume na wa kike. Asante mno Mungu kwa vile utaendelea kuwa pamoja na sisi katika ibada zetu na katika semina zetu na katika mikutano yetu. Katika jina lake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana.